Ukikamatwa sasa hivi muhoji huyo polisi, ikibidi piga naye selfie kabisa. Maanake hakuna aliyoko salama.
Supershield Mabati ni watengenezaji na wauzaji wa bati bora kabisa zinazodumu katika kila hali, iwe kiangazi, masika ama vuli. Na pia bati za Supershield kuweka kutu, hiyo sahau. Tunazo bati za mgongo mpana, mgongo mdogo, vesa, vigae na chengachenga. Na pia tunauza kofia, vale na crimping kwa ajili ya madirisha na parking kwa bei nafuu kabisa. Ukinunua na Supershield Mabati utapata ofa mbalimbali kama vile flat TV, misumari, t-shirt na usafiri mpaka saiti. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0713839922 au 0692457347. Usiseme mabati, sema Super.
Hao wanaotuua watuletee, watuambie hii nguvu kubwa ambayo jeshi la polisi wanatumia, wangetumia kwenda kuwakamata hao wasiojulikana, sio raia ambao ni innocent kama sisi. Tutafanya maandamano na uzuri nchi, Umoja wa Mataifa wanaona kinachoendelea leo Tanzania sio kitu kigeni sana. Kwa nini ikifika ni Chadema kufanya maandamano kushinikiza serikali itimize lile takwa la kikatiba ambalo kwa mujibu wa katiba yetu jeshi la polisi lina haki ya kulinda raia na mali zake, lakini sasa hivi tumekosa wasiwasi nao, wana haki ya kuua raia na mali zao. Hiyo tunasubutu kuisema. Kwa haki hii kinachoendelea sasa hivi hakuna aliyoko salama na wala hatuna imani nao tena. Kwa nini wanatumia nguvu kubwa kudhibiti haya maandamano? Wasitumie nguvu kubwa kutafuta hao wasiojulikana.
Asante na kila la heri.
Asante sana.
Pengine hapo unaweza kutazama hicho ambacho ameweza kuzungumza moja kati ya watu ambao amesema kwamba maandamano yatafanyika hapa.
Nadhani ni wengi by the way, afadhali.
Sasa ni vyema mkaeka wote sasa, tusianze mmoja mmoja. Kama mko wote mchukue habari wote. Tunaweza kwanza.
Bwana, leo hapa ambacho tunaona ni ulinzi na usalama unazidi kudumishwa na pengine bado hayajaanza. Nini maoni yako kupitia hiki ambacho kinaendelea kutokea hapa?
Maoni yangu ni kwamba jeshi la polisi ndio kazi yao ya kutulinda na kuhakikisha tuko salama katika maandamano yetu. Ndio maoni yao.
Pengine unadhani ni sahihi kwa maandamano haya ambayo
Maandamano yako kikatiba. Maandamano sio kwamba tumebuni sisi. Katiba ya nchi inaruhusu tufanye maandamano kushinikiza jambo ambalo tunaona haliko sawa na ni utaratibu wa nchi zote. Nashangaa hapa nguvu kubwa inatumika, gari za polisi, mara farasi, mara kama tuko vitani, hatuko vitani. Hili tunatimiza takwa letu la kikatiba kwa mujibu wa katiba yetu. Chama cha siasa kufanya maandamano ni haki, wala hakuna sehemu tumevunja sheria shehe.
pengine labda baadhi ya vitu ambavyo vinasemekana ni utekaji. Pengine watu wanasema kwamba utekaji ulikuwepo lakini hamkuwahi kufanya hivi.
Ukiona serikali inahalalisha utekaji ulikuwepo, maana yake wanahalalisha raia waendelee kuuawa. Hiyo ni kauli ambayo inatakiwa ikemewe na kila mtu mwenye akili timamu akemee. Huwezi ukasema mambo haya yalikuwepo duniani kote yapo, maana yake unatuhalalishia hapa na sisi tuteko tuendelee kuuawa. Hiyo inatakiwa ikemewe kwa nguvu zote.
Lakini rais alizungumza na kusema kwamba haya mambo yana sehemu yake na yataweza kufanyiwa utafiti na kujulikana nini shida na watekaji watajulikana. Pengine
Wale waliompiga Tundu Lissu risasi mpaka leo hawajajulikana. Waliompoteza Beni Saanane mpaka leo hawajajulikana. Waliompoteza Azory Gwanda wa Mwananchi mpaka leo hawajajulikana. Sasa mnahitaji tuwajue vipi? Wanaonyoshewa kidole sasa hivi ni jeshi la polisi. Vipi ambao unaona wanatujali saa hizi na wana maslaha mazito mazito? Vipi useme wajichunguze wenyewe?
wanaweza
Wangeweza kuchunguza aliyemshambulia Tundu Lissu mpaka leo tukapata majibu hayo wa Tanzania.
pengine mpaka sasa hivi ndio kinachofanya mpaka sasa hivi hamjaanza shughuli yenu.
Kwanza shughuli, kwanza kitendo, mimi nashukuru na niwaambie wa Tanzania, kitendo cha jeshi la polisi kuandamana na magari yao ni kwamba wametusaidia kurahisisha shughuli yetu, kwa sababu tayari wao wameshaonyesha maandamano na wameshaandamana. Kwa hivyo ni tayari wametusaidia katika maandamano yetu, na mpaka sasa hivi wanaendelea kuandamana na sisi.
Pengine moja kati ya vitu katika nchi hii ni amani, upendo na usalama. Pengine hauoni kwamba anaenda kuvuruga.
Amani, amani ambayo haina haki, hiyo sio amani. Unapotaka amani wakati huo unataka kuua Chadema tu, hiyo amani unaipata wapi?
Kama ni amani ianze kwa wote, kama ni haki itendeke kwa wote. Kinachotusumbua mpaka sasa hivi ni jeshi la polisi kuwa makada wa Chama cha Mapinduzi na kuitetea Chama cha Mapinduzi. Ndicho kinachotutesa mpaka leo. Wamesahau kazi yao ya ulinzi na usalama wa raia na mali zake. Na ndio hata kofia yao ukisoma mmoja hapo kama wana kofia imeandikwa usalama wa raia na mali zake. Sasa hivi wamesahau. Sasa hivi nguvu kubwa wanatumia kwetu, lakini hawajatumia nguvu kubwa kumtafuta aliyemteka Ali Kibao pale Tegeta. Hawajatumia nguvu hiyo. Tunaposema acheni tuandamane, tunataka tuonyeshe hisia. Waziri wa mambo ya ndani awajibike, IGP awajibike, asitutumie mapolisi. Mkuu wa usalama wa taifa awajibike. Huyu Mafwele anaitwa Mafwele naye awajibike. Raia wanapotea, ni nchi gani raia wako anapotea unasema wasiojulikana? Taifa hili la watu wasiojulikana. Kila mmoja ana kitambulisho, ana jina lake. Nani asiyejulikana ndani ya Tanzania?
Pengine huoni kwamba uvunjaji wa amani mnaoanzisha nyinyi wenyewe kwa sababu
Uvunjaji wa amani ipi? Tumemkanyaga nani? Tumeivunja wapi? Ni sisimizi yupi aliyekanyagwa?
maandamano hayajaruhusiwa, sio maandamano ya amani.
Maandamano hayaruhusiwi. Polisi tunawapa taarifa, wanatulinda. Polisi hatoi kibali cha maandamano. Na wewe kama ni mwanahabari, naomba kasome katiba. Polisi hatoi kibali cha maandamano. Polisi tunampa taarifa ya kutulinda na maandamano yetu, sio kibali.
Mwisho kwa kumalizia, kwa wananchi ambao wanaendelea kutazama hii.
Mwisho kwa kumalizia ni kuwaomba tu wananchi kwamba tuendelee kujilinda. Na ukiona huyo polisi anayekukamata kwanza jua anakupeleka kituo gani. Maanake hata sasa hivi wakitukamata hatuna imani nao. Wanaenda kutuua, wanatuua. Wanatuua. Ukikamatwa sasa hivi muhoji huyo polisi, ikibidi piga naye selfie kabisa. Maanake hakuna aliyoko salama.
Shukrani sana.
Asante sana. Hao wanaotuua watuletee, watuambie hii nguvu kubwa ambayo jeshi la polisi wanatumia, wangetumia kwenda kuwakamata hao wasiojulikana, sio raia ambao ni innocent kama sisi. Tutafanya maandamano na uzuri nchi, Umoja wa Mataifa wanaona kinachoendelea leo Tanzania sio kitu kigeni sana. Kwa nini ikifika ni Chadema kufanya maandamano kushinikiza serikali itimize lile takwa la kikatiba ambalo kwa mujibu wa katiba yetu jeshi la polisi lina haki ya kulinda raia na mali zake, lakini sasa hivi tumekosa wasiwasi nao, wana haki ya kuua raia na mali zao. Hiyo tunasubutu kuisema. Kwa haki hii kinachoendelea sasa hivi hakuna aliyoko salama na wala hatuna imani nao tena. Kwa nini wanatumia nguvu kubwa kudhibiti haya maandamano? Wasitumie nguvu kubwa kutafuta hao wasiojulikana.
Asante na kila la heri.
Asante sana.
Pengine hapo unaweza kutazama hicho ambacho ameweza kuzungumza moja kati ya watu ambao amesema kwamba maandamano yatafanyika hapa.
Super Shield Mabati ni watengenezaji na wauzaji wa bati bora kabisa zinazodumu katika kila hali, iwe kiangazi, masika ama vuli. Na pia bati za Super Shield kuweka kutu, hiyo sahau. Tunazo bati za mgongo mpana, mgongo mdogo, vesa, vigae na chengachenga. Na pia tunauza kofia, vale na crimping kwa ajili ya madirisha na parking kwa bei nafuu kabisa. Ukinunua na Super Shield Mabati utapata ofa mbalimbali kama vile flat TV, misumari, t-shirt na usafiri mpaka saiti. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0713839922 au 0692457347. Usiseme mabati, sema Super Shield Mabati.